Nyie mnajua historia ya kahawa katika mkoa huu. Watu wamehangaika. Magendo ya kahawa kwenda Uganda, mnakumbuka msako ulivyokuwa? Watu wanahangaikia kuuza kahawa. Amekuja rais mama yetu kwa busara zake na uzalendo wake ametutoa kwenye bei ya 1000 mpaka 6,000, 6,500. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo watu wakaja hapa hawajui hata mti wa mkahawa unafananaje. Hawajui, hawajawahi kuona hata shamba la mkahawa ukoje. Anasimama hapa anaambia nyie Kagera hamna maendeleo, mmetelekezwa, hakuna mtu hata wa kuwatafutia soko la kahawa. Kweli mtu mzima anasimama hapa anataka kutengeneza uongo. Lakini najua baada ya wao kuondoka walidharaulika sana. Wangapi waliwadharau? Ndio, kwa sababu sio kweli serikali hii imetutoa wakati wa magendo. Watu hawajui soko litakuwa wapi la kahawa, bei iko chini, watu wanahangaika. Chini ya uongozi wa Dr. Samia anatutoa kwenye 1000 mpaka 6,000. Unasema kwamba serikali haijafanya kitu chochote. Wamelogwa eh? CCM oye! Kwa hiyo haya mambo ukiyaunganisha ya miradi ya maendeleo na hili la kahawa na mazao mengine, ukienda Lindi walienda wakadanganywa, wakasema korosho haina soko. Watu wametoka kuuza korosho shilingi kilo shilingi 400, sasa shilingi 4,000. Wanawacheka, waambia nyie matapeli, nani kawaambia habari hizi? Sisi tunajivunia uongozi wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo hivyo, iwe mbaazi, iwe kokoa, ufuta, huko wanastakabadhi ghalani. Minada ya kahawa iko wazi kwenye mtandao, hakuna mtu atadhulumiwa, anajua bei. Uongo kweli? Kwa hiyo nimekuja kusema kuwapa pole kwa kutukanwa, kuwapa pole kwa kudhalilishwa. Nataka niwahakikishie safari tuliyoianza ya maendeleo na mabadiliko yoyote ya maendeleo itasimamiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.